Kama yako baba.
Eh?
Boti kama yako.
Ah, boti ya kwao, kombe la kwetu.
Umejiachia sana.
Yaani mimi ndio msemaji pekee napanda kwenye boti ya Said Salim Bakhresa na kuja mpaka juu na kombe.
Na unatamba.
Wengine kabisa. Na tumekubali boti lao lakini kombe letu.
Unajiachia. Kombe zuri hali eh?
Zuri sana, sio zuri, zuri sana. Yaani ili kombe hili ni zuri sana.
Na ligi kuu ya NBC mmelipeleka Mlima Kilimanjaro. Hili mmelipeleka wapi?
La safari yake ile. Ili la safari yake.
Linaenda mpaka wapi?
Sisi awamu hii tupo kwa ajili ya kusupport jitihada zote za Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa watu waende wakacheki mapema Rais Samia alienda wapi. Kwa kama alienda Korea, ngoma itaenda Korea.
Inaonekana una bahati sana eh.
Nimewaambia sisi ndio mamlaka ya sifa duniani. Yanga ndio mamlaka ya sifa. Sifa ndo zinaanza. Yaani tulikuwa tunavumilia vumilia kidogo tu aina hii.
Kwamba ninyi ndio mnajua sifa sana.
Tumeshalipata. Sasa sifa ndo mtaziona. Sisi tuna sifa kweli, sio utani.
Ili pia lina shughuli yake kwa maana ya sherehe.
Hapa tuna paredi sasa hivi hapa. Yaani leo kwa mara ya kwanza tunafanya paredi usiku, kwa mara ya kwanza.
Haiwezekani.
Haijawahi kutokea. Tunapiga paredi usiku hapa.
Paredi.
Kwa mara ya kwanza.
Kuanzia bandarini mpaka wapi?
Bandarini mpaka Jangwani. Lakini tunapita njia yetu kama kawaida usiku.
Mwendo wa kuprinti. Mnapita njia gani hadi sasa?
Msimbazi lazima wananchi wanapokea.
Mnapita Msimbazi? Mmepania sana.
Sana sana.
Unajisikiaje msemaji mwenye makombe?
Msemaji mwenye kombe, msemaji mwenye bahati, msemaji mwenye akili, msemaji pekee ambaye sina mkosi, sina nuksi, sina chunusi, sina mwarara sijui, sina kaswende, sina gonorea.
Kuna wengine wana mikosi. Ja.
Sasa msemaji wewe unapataje kombe una vikaswende kaswende?
Kwani wengine wanayo hayo hali.
Yanga Afrika manuksi kibao msemaji, hata kombe moja.
Ah, lipo sio wanayo wengine wa muungano.
Wewe zungumza kombe sio mabonani.